Mtazamaji wa Global TV Online toka jumba la habari Global Publishers tunawakilisha katika stori za town. Karibu sana, The King Kelvin Shayo ndio jina langu. Lakini pia habari kubwa ambayo imechukua uzito katika habari za stori za town siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 6 2016 ni kuhusiana na Zari the Boss Lady anasa ujauzito. Ni miezi 8 tu baada ya kumzaa Tiffah. Kwa mujibu wa stori za town, tumeendelea kuzitafuta habari na ndo kama unavyoziona, lakini pia utapata undani kidogo wa stori hii kupitia hapa hapa Global TV Online. Nikukumbushe pia mtazamaji wa Global TV Online, kama unakumbuka kipindi cha nyuma hivi Zari alikuwa sio mtu wa kuongea sana kwenye mitandao, na kitu ambacho ndo kimetokea kwa sasa hivi, sio mtu wa kuongea sana, naye mpaka aongee lazima kuna kitu ambacho kweli yani kimembidi aongee. Na hivi karibuni sasa kumekuwa na story kubwa kwamba mahusiano yake hayapo vizuri katika familia yake, na kama tunavyojua ni mke mama wa Tiffah, lakini pia ni mtu ambaye anatutunzia kijana wetu ambaye anang'ara na kufanya vizuri katika upande wa tasnia ya Bongo Flava. Sio mwingine namuongelea ni Bilioni Diamond Platnumz Naseeb Abdul. Wakati huo sasa imetokea hali ya sintofahamu baada ya yeye kurudi South Africa na kusemekana wapo katika mgogoro mkubwa na hali ya kifamilia sio shwari. Lakini siku ya leo kuna ripoti kamili kupitia hapa Global TV Online, Stories za Town. Ni kwamba habari kamili kwa ufupi tu, hii ni habari ya moto moto kabisa. Mama la mama Zarina Hassan maarufu kama The Boss Lady Zari amedaiwa kunasa ujauzito wa mpenzi wake Mbongo Flava Naseeb Abdul Diamond Platnumz miezi 8 tu baada ya kujifungua mtoto Tiffah. Taarifa hizo za ndani ya familia zimevuja ikiwa ni takribani miezi 8 tangu mrembo huyo ampe jeuri Bilioni kutembea kifua mbele kwamba yeye ni baba wa mtoto mmoja Princess Tiffah. Lakini pia taarifa kamili kutoka Stories za Town zilivyoendelea kuchimba, tukagundua kuwa chanzo ni kutoka katika familia ya Wasafi. WCB imeweza kutoa taarifa kwamba sasa hivi mama la mama huyo ni mjamzito, na ndio chanzo kimepelekea kwenda kujificha South Africa, kwa sababu kipindi cha ujauzito wake Bilioni mtaalam Simba alikuwa akimshawishi sana kuweza kutoa kofia kwamba jamii itamchukuliaje. Wakati huo pia mimba ikiwa ina miezi 8, safari za South zikaishia kule, akawa ameendelea kubaki South. Wakati huo Diamond yupo Tanzania, lakini familia yake ikawa inamshangaa sana Diamond. Chanzo hicho kilizidi kumwaga ubuyu kuwa familia yake imemshangaa sana Mondi. Kwa nini? Kwani hakujua kwamba Princess Tiffah bado ana umri mdogo? Wakati huo pia taarifa kamili zikaendelea kutuambia kuwa baada ya kumshangaa na mbinu nyingi Diamond alizozitumia kuweza kutoa ujauzito ule na ikashindikana kwa sababu mama la mama amekataa kutoa, ikiwa ni njia tu ya kuwakata vilimi upande wa timu pinzani, na timu pinzani kama tunavyoongea zinajulikana. Hatupromote hayo, lakini kiukweli inasemekana taarifa ndo hizo. Lakini pia ndugu wa Diamond athibitisha, na mwanahabari wetu alipokuwa akichimba habari hizi alizungumza mmoja wa ndugu wa Diamond ambaye alikiri kuwa ni kweli mama la mama huyo ana ujauzito, lakini aliomba jina lake lihifadhiwe lisitajwe kabisa. Na kama hivyo tumetii sheria na masharti, kanuni na masharti kuzingatiwa. Siku nyingine katika vipindi vingine utaweza kumuona mama la mama Zarina Hassan the Boss Lady akiongelea zaidi na akifunguka kuhusiana na ujauzito huo. Na nikukumbushe tu kama unavyojua yule pale sio mtu wa kuongea sana kwenye media. Hivyo basi siku za hivi karibuni tutakuwa naye na tutaongea naye na utayajua yote kuhusiana na yote yaliyojiri na ujauzito, na tutajitahidi kufanya hivi kuwahi ili kabla ya katoto kingine kuja, kwa sababu miezi 8 tunajua baki mwezi mmoja tu, mtazamaji wa Global TV Online. Kabla ya katoto kingine kuja, basi at least tuwe tumeshaongea naye na uwe umeshamsikia. Lakini pia baada ya kupata taarifa hizi, Stories za Town iliamua kumsaka D Billion Diamond Platnumz na kutaka kujua ukweli, ambapo baada ya yeye kupatikana na kupewa taarifa hizo hakuonyesha kupinga wala hakuonyesha kukubali, zaidi alismile, kutabasamu na kucheka na kutoa taarifa kuwa tuachane na masuala kwa sasa, kwa sababu hakupenda kuyaongelea kwa sasa hivi, ila kitakachojiri mtazamaji wa Global TV Online lazima tutakujuza. Halikadhalika pia Stories za Town tuliendelea kuchimba na kumtafuta Mama Mondi na kutaka kujua ukweli pia ukoje kuhusiana na taarifa hizo, na baada ya Mama Mondi kupatikana aliishia tu kucheka, hatujui ni furaha ya kuongezea mtoto wa pili, mjukuu wa pili au inakuwaje. Baada ya kusema hivyo, katika upande wa Stories za Town ndio ilikuwa hivyo, na ndio chanzo ambacho kilikuwepo kimesababisha Zari Kuonekana kuwa na mtafaruku na D Billion. Na kwa taarifa hizi na nyingine nyingi zitakazokuja kuhusiana na familia ya Wasafi Classic Baby, mama la mama Zarina Hassan pamoja na nyingine nyingi stories za town, usikose kusubscribe chini ya video hii sehemu iliyoandikwa subscribe, bofya pale ili tuwe pamoja, zikipanda tu story uzipate on time. Naitwa The King Kelvin Shayo na hii ni Global TV Online. Tunawakilisha jumba la habari Global Publishers. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kwa niaba ya producer wangu Hilary Daudi, saluti sana, lakini kwa niaba kubwa ya wewe mtazamaji wangu wa Global TV Online, asante sana. Bila wewe tusingekuwa tunafanya hizi kazi.